La Nambale katika kaunti ya Busia na wasimamizi katika chuo cha sayansi na teknolojia cha Jaramogi Oginga Odinga waliandaa kikao cha maoni ili kuidhinisha ujenzi wa bewa la chuo hicho katika eneo la Kisoko, huku wakaazi wakishauriwa kuunga mkono ujenzi wa chuo hicho katika eneo hilo. Akizungumza wakati wa shughuli hiyo, mbunge wa Nambale Geoffrey Mulanya alisema kuwa ujenzi wa bewa hilo utasaidia kuinua uchumi wa eneo hilo mbali na kuimarisha viwango vya elimu kwa wanafunzi wengi wanaolazimika kusafiri hadi miji ya mbali kupata elimu ya juu. Aidha, msaidizi wa naibu chansela wa chuo kikuu cha sayansi na teknolojia cha Jaramogi Oginga Odinga Agrithuo alisema kuwa licha ya kunuia kuanzisha ujenzi wa chuo cha kiufundi, chuo hicho baadaye kinatarajiwa kupandishwa hadhi hadi kiwango cha chuo kikuu.
Inaleta miundo msingi mingi. We want to firmly establish a university here. The reason why I'm saying university, even if it's a campus, it will grow to a university. So come, if you have a dream, don't start talking about we want to establish a campus here. We want to establish a university here. But it must start from somewhere.
Let us embrace the institution. Tuishikilie kana kwamba ni mtoto wetu ambaye tunalea na ambaye atakuja pia kutulea sisi kama jamii ya eneo hili. Because university ikija hapa, definitely people around will be empowered socially, economically, spiritually. Ni lazima tutakuwa na security.
University ikikuja hapa, vile walisema, kuna mambo mengi sana yatakuja. Wale watu wanatoka hapa karibu, kazi iko hapa mingi. Kutakuwa na kazi hata tena kufungua hiyo gate